Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na wafanyakazi watatu wa shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF waliuawa kwa makusudi Tigray mwaka 2021. Mkutano uliopangwa kufanyika leo mjini Brussels ili kuadhimisha miaka 50 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Umoja wa Ulaya na Uchina waingia doa. Mkataba wa Trump wa silaha za NATO kwa Ukraine waibua hasira za MAGA. Naam. Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Wanaharakati wa Sudan wamesema Jumatatu kwamba vikosi vya RSF viliwaua karibu watu 300 katika mashambulio katika jimbo la Kordofan kaskazini yaliyoanza Jumamosi. Vikosi vya RSF vinashiriki katika vita dhidi ya jeshi la Sudan katika eneo hilo ambalo limekuwa moja ya pande kuu katika mzozo ambao umekuwa ukiendelea tangu Aprili mwaka 2023. Jeshi limechukua udhibiti wa maeneo ya kati na mashariki mwa nchi wakati vikosi vya RSF vikijitahidi kuimarisha udhibiti wao katika mikoa ya magharibi ikiwa ni pamoja na Kordofan kaskazini. Shirika la wanasheria la dharura la haki za binadamu limesema katika taarifa siku ya Jumatatu kwamba vikosi vya RSF vilishambulia vijiji kadhaa siku ya Jumamosi karibu na mji wa Bara unaoudhibiti. Alisema shirika la kutetea haki za binadamu ambalo liliandika kwamba ukatili wa vita vya miaka miwili kati ya jeshi la Rapid Support Forces kwamba raia waliuawa kwa wingi siku ya Jumapili wakati wanajeshi wa RSF walipovamia kijiji cha Kwifa katika jimbo la Kordofan kaskazini ambapo pia waliharibu nyumba na kupora mali. Shirika hilo pia limeongeza kuwa katika kijiji cha Shakhanam zaidi ya watu 200 wamechomwa moto hadi kufa au kupigwa risasi. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot amesema iwapo hakuna maendeleo madhubuti yatapigwa katika makubaliano ya nyuklia ya Iran, nchi tatu za Ufaransa, Uingereza na Ujerumani zitaanzisha utaratibu wa kurejesha moja kwa moja vikwazo vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran ifikapo mwishoni mwa Agasti, ambapo ni takriban wiki 6 kabla. Waziri wa mambo ya nje ya Ufaransa amesema bila dhamira thabiti inaonekana na inaweza kuthibitishwa na Iran watachukua hatua hiyo. Bwana Barrot ametangaza hayo leo kabla ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje ya Umoja wa Ulaya mjini Brussels. Maelfu wa Afghanistan wamehamishwa hadi Uingereza chini ya mpango wa siri ambao ulianzishwa baada ya afisa wa Uingereza kuvujisha data zao bila kukusudia inaweza kufichuliwa. Mnamo Februari mwaka 2022, maelezo ya kibinafsi ya karibu watu 19,000 ambao walikuwa wametuma maombi ya kuhamia Uingereza baada ya Taliban kunyakua mamlaka nchini Afghanistan yalipotea. Serikali ya awali ilipata habari kuhusu ukiukwaji huo mnamo Agasti mwaka 2023 na ikaunda mpango kabla ya mpango mpya wa makazi mapya miezi 9 baadaye. Imeshuhudia Afghanistan 4500 wakiwasili Uingereza na watu zaidi ya 600 wa familia zao za karibu bado kuwasili. Kuwepo kwa mpango wa uvujaji wa uhamisho ulifanyika siri kwa zaidi ya miaka 3 baada ya serikali kupata amri ya juu. Maelezo ya ukiukaji mkubwa wa data, mwitikio wa idadi ya Afghanistan waliopewa haki ya kuishi nchini Uingereza kutokana na hilo yaliyowekwa wazi siku ya Jumanne baada ya jaji wa mahakama kuu kutoa uamuzi kwamba agizo la kufungwa linapaswa kuondolewa.
Uvujaji huo ulikuwa wa majina, maelezo ya mawasiliano na baadhi ya taarifa ya kifamilia za watu ambao wanaweza kuwa katika hatari ya madhara kutoka kwa Taliban. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi, moja kwa moja tunaungana na washirika wetu DW katika taarifa kutoka maeneo tofauti, ambapo waandishi wa habari wa DW wamekita ili kutuletea taarifa hiyo ambayo ni ya maelezo kutoka kwenye maeneo tofauti. Rais Vladimir Putin ameazimia kuendeleza vita nchini Ukraine hadi mataifa ya magharibi yatakapokubali masharti ya amani yaliyotolewa na Urusi. Hii ni licha ya shinikizo jipya kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Idi Sesanga wa DW na maelezo zaidi.
Ukraine. Juhudi za Marekani za kufanikisha mazungumzo zimehusisha mawasiliano ya simu kati ya Trump na Putin pamoja na ziara ya mjumbe maalum Steve Witkoff, lakini maafisa wa Urusi wamesema mazungumzo hayo hayakuwa na mwelekeo thabiti. Huku Trump akitangaza misaada mipya ya silaha kwa Ukraine na kuonya kuhusu vikwazo vipya, viongozi wa Urusi wamekosoa hatua hiyo. Dmitry Medvedev alitaja matamshi ya Trump kuwa tamthilia ya kisiasa na yasiyo na athari yoyote, ingawa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amekuwa na mtazamo tofauti.
Заявление президента США весьма серьезное.
Kauli ya rais wa Marekani ilikuwa nzito. Kuna sehemu ya ujumbe wake iliyomlenga moja kwa moja Rais Putin. Bila shaka tunahitaji muda wa kuchambua yaliyosemwa Washington. Iwapo na wakati Rais Putin ataona ni muhimu, atatoa maoni yake.
Прокомментирует.
Kujiamini kwa Kremlin kunatokana na uthabiti wa uchumi wa kivita wa Urusi ambao umeendelea kufanya vizuri licha ya vikwazo vya Magharibi. Maafisa wanasema Urusi sasa inazalisha silaha nyingi zaidi kuliko wanachama wa NATO na katika miezi mitatu iliyopita imetoa zaidi ya kilomita 1400 za ardhi ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov amesema hawatishwi sasa na vikwazo vya mataifa ya Magharibi.
У нас все-таки
Idadi ya vikwazo vilivyotangazwa dhidi yetu ni kubwa mno, lakini tumeshavikabili. Sina shaka kuwa tutakabiliana na vikwazo vipya. Hii inathibitishwa hata na wachambuzi huru, wakiwemo wanasiasa wa Magharibi.
экономистов и политиков.
Wakati huo huo, bunge la Ukraine limepitisha tena hatua ya kuongeza muda wa sheria ya kijeshi kwa siku 90 zaidi, huku taifa hilo likiendelea kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Rais Volodymyr Zelensky ameapa kupinga makubaliano yoyote ya amani yatakayoiruhusu Urusi kutawala maeneo yaliyoyateka au kuzuia Ukraine kujiunga na NATO. Umoja wa Mataifa umetahadharisha kuwa mazungumzo yoyote ya amani lazima yajumuishe uwajibikaji wa ukiukaji wa haki za binadamu na sheria za vita. Mashambulizi dhidi ya raia na vituo vya afya yameongezeka huku shirika la afya duniani WHO likisema vifo na majeruhi wa raia vimeongezeka karibu mara mbili kati ya robo ya pili ya mwaka huu ikilinganishwa na ya kwanza.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika hatua hiyo ambapo Rais Vladimir Putin ameazimia kuendeleza vita nchini Ukraine hadi mataifa ya magharibi yatakapokubali masharti ya amani yanayotolewa na Urusi. Ni swala ambalo tutakuwa tunafuatilia kwa kina, msikilizaji, katika hatua kuweza kufahamu mengi yanayojiri katika eneo hilo la vita kati ya Urusi na Ukraine. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia haki za binadamu imesema kuwa pamekuwepo na ongezeko la mauaji ya mashambulio dhidi ya Wapalestina yanayofanywa Na walowezi wa vikosi vya usalama katika Ukingo wa Magharibi, ambapo Josephat Charo wa DW na maelezo zaidi.
Hivyo kuibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa mauaji ya safisha safisha ya kikabila. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maslahi ya wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, Juliette Touma, amesema operesheni hiyo imekuwa ndefu zaidi tangu intifada ya pili ya Wapalestina mwanzoni mwa miaka ya 2000 na inaziathiri kambi kadhaa za wakimbizi katika eneo hilo. Msemaji wa afisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya haki za binadamu, Thameen Al-Kheetan, amesema tangu Israel ilipoanzisha operesheni yake iliyopewa jina la Iron Wall, ukuta wa chuma, kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi mnamo Januari mwaka huu, Wapalestina kiasi 30,300 wamelazimishwa kuyahama makazi yao.
Israeli settlers and security forces have intensified killings, attacks and harassment of Palestinians in the occupied West Bank, including East Jerusalem, in the past weeks.
Walowezi wa Israel na vikosi vya usalama wameimarisha na kuongeza mauaji, mashambulizi, udhalilishaji na mateso ya Wapalestina katika maeneo yanayokaliwa ya Ukingo wa Magharibi, ikiwemo Jerusalem Mashariki katika wiki chache zilizopita.
This includes the demolition of hundreds of homes and forced mass displacement of Palestinians, contributing to the ongoing consolidation of annexation of West Bank territory by Israel in violation of international north of the West Bank earlier this year.
Tangu kuanzishwa kwa operesheni ya Iron Wall, ukuta wa chuma, kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi mapema mwaka huu, Wapalestina takriban 30,000 wamelazimishwa kuyahama makazi yao.
About 30,000 Palestinians remain forcibly displaced.
Ripoti hii imetolewa wakati Umoja wa Ulaya uliogawika ukitafakari kuichukulia hatua Israel kuhusu vita vya Gaza. Wakati haya yakiarifiwa, jeshi la Israel IDF limesema limezishambulia ngome za kundi la Hezbollah nchini Lebanon. Ndege za kivita zimeyalenga maeneo ya kijeshi katika bonde la mashariki la Bekaa ambalo Hezbollah hulitumia kwa mafunzo. Wizara ya afya ya Lebanon imesema watu wapatao 6 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema mashambulizi ya nchini Lebanon yanatuma ujumbe wa wazi kwa Hezbollah, akilituhumu kundi hilo la wanamgambo wa Kiislamu linaloungwa mkono na Iran kwa kujaribu kuvijenga upya vikosi vyake kinyume na mkataba wa usitishaji mapigano ulioafikiwa.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza, msikilizaji, katika eneo lile la magharibi, maeneo yale ya Kipalestina. Hapo basi unaungana nasi, ni taarifa ya habari, ambapo wakati huu tunazidi kusonga mbele na maelezo zaidi kutoka kwa washirika wetu DW, ambapo tuna ungana na maripota ambao wanatuletea taarifa ya habari kutoka maeneo tofauti ulimwenguni. Mkutano uliopangwa kufanyika leo mjini Brussels, Ubelgiji, ili kuadhimisha miaka 50 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Umoja wa Ulaya na Uchina umeingia doa kutokana na mvutano wa kibiashara kati ya pande hizo mbili. Bakari Ubena wa DW na habari zaidi.
Ni mdogo kufikiwa mafanikio ya kutatua msuguano wa kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na China katika mkutano wa kilele utakaofanyika mjini Beijing wiki ijayo, hasa baada ya China kuamua kuwa mazungumzo hayo sasa yatafanyika kwa siku moja tofauti na siku mbili zilizopangwa hapo awali. Alicja Bachulska, mtaalamu wa sera ya bara la Asia katika Baraza la Mahusiano ya Kigeni la Ulaya ECFR, ameiambia DW kwamba hatua hii ya China ni ishara nyingine inayodhihirisha kuwa watawala wa Beijing hawana nia thabiti ya kushirikiana kikamilifu na EU, na kwa muda mrefu wamekuwa wakiichukulia Umoja wa Ulaya kama mshirika mwenye uwezo na ushawishi mdogo katika mazungumzo ya kibiashara, hasa kutokana na utegemezi wake kwa Marekani. Chanzo cha mvutano huo ni nakisi iliyopo kwenye mahusiano ya kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na China ambayo sasa inakadiriwa kufikia karibu dola bilioni 467. Hali hiyo imechochewa na vizingiti vilivyopo kwa makampuni ya Ulaya kulifikia soko la China. Sera za viwanda za China zinatoa kipaumbele kwa wawekezaji wa ndani ambao wanafaidika na ruzuku kubwa, sheria rafiki na upatikanaji wa kandarasi za serikali. Maafisa wa Umoja wa Ulaya wanasema sera hizo zimepelekea China kuwa na uzalishaji mkubwa kupita kiasi na hivyo kusababisha uwepo wa magari ya umeme na ya bei nafuu ya China kuwepo kwenye soko la Umoja wa Ulaya na hivyo kuathiri sekta ya magari ya ndani ya umoja huo.
Hali hiyo ilipelekea Umoja wa Ulaya kuyawekea magari ya umeme ya China ushuru wa hadi asilimia 45, huku ukitaka kukomeshwa kwa uzalishaji huo kupita kiasi na ufikiaji sawa wa soko ili kuhakikisha usawa wa kibiashara. China hata hivyo imekanusha shutuma hizo na inataka hatua hiyo ya ushuru ya Umoja wa Ulaya isitishwe, huku ikitoa ahadi ya kuiuzia Umoja wa Ulaya magari hayo ya umeme kwa bei nafuu pamoja na kujadiliwa kwa makubaliano mengine.
Zidi kusonga mbele katika taarifa yetu ya habari ambapo sasa hivi tunazidi katika hatua ya kuweza kuyadadavua mengi, ambapo Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watoto milioni 14 hawakupata chanjo kabisa mwaka 2024. Taarifa ya pamoja ya shirika la afya duniani WHO na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF imeeleza kuwa barani Ulaya na Asia ya Kati viwango vya wastani vya chanjo ya watoto vilishuka kwa asilimia 1. Wakio Mbogo na habari hizo kwa kina.
Sawa na mwaka 2023. Takriban asilimia 85 walikamilisha mfululizo wa dozi tatu, ongezeko kutoka asilimia 84 ya mwaka uliopita. Hata hivyo, nchi tisa zinaunda asilimia 52 ya watoto wote waliokosa chanjo kabisa duniani. Nchi hizo ni Nigeria, India, Sudan, Congo, Ethiopia, Indonesia, Yemen, Afghanistan na Angola. Katika nchi hizo tisa, Sudan ambayo imekabiliwa na vita vya kuwania madaraka kwa zaidi ya miaka 2 sasa, ndiyo iliyo kwenye kiwango cha chini kabisa cha chanjo dhidi ya donda koo, pepo punda na kifaduro. Maafisa wa UNICEF na WHO walisema kupunguzwa kwa misaada ya kimataifa mwaka huu kutafanya iwe vigumu zaidi kupunguza idadi ya watoto wasiokuwa na kinga. Januari mwaka huu, Rais Donald Trump wa Marekani aliondoa nchi yake kutoka WHO, akasitisha karibu misaada yote ya kibinadamu na baadaye akaanza kulifunga shirika la maendeleo la kimataifa ya Marekani USAID. Mwezi uliopita, waziri wa afya Robert F. Kennedy Jr. alitangaza kuwa wanajiondoa katika mpango wa muungano wa chanjo Gavi unaogharimu mabilioni ya dola, akidai kuwa mradi huo umepuuza sayansi. Kennedy, ambaye kwa muda mrefu amekuwa na mashaka kuhusu chanjo, amehoji usalama wa chanjo ya donda koo, pepo punda na kifaduro ambayo wataalamu wanasema imethibitishwa kuwa salama na yenye ufanisi baada ya miaka kadhaa ya utafiti na matumizi. Chanjo hiyo huokoa kati ya vifo milioni 3.5 hadi milioni 5 kila mwaka kwa mujibu wa makadirio ya Umoja wa Mataifa. Kwa kiwango kikubwa, kusitishwa kwa misaada pamoja na upotoshaji kuhusu usalama wa chanjo kunatishia kutokomeza mafanikio ya miongo kadhaa, alisema mkurugenzi mkuu wa WHO Daktari Tedros Adhanom. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa walisema kuwa bado kuna ukosefu wa usawa kwenye upatikanaji wa chanjo na kwamba migogoro na majanga ya kibinadamu huvuruga haraka maendeleo.
Ndiyo swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia katika hatua, kwa sababu masuala ya chanjo wakati wote huwa yana mudu jamii moja kwa moja. Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO limesema marekebisho ya sheria za makosa ya mtandao na sheria ya huduma za habari yaliyofanyika hivi karibuni nchini Tanzania ni ya kutia moyo katika kuelekea mazingira bora ya vyombo vya habari kwenye taifa hilo. Wakati wa hotuba yake kwenye mkutano huo, mwakilishi wa mkazi wa UNESCO nchini Tanzania Susan Ngongi, pamoja na kutaja hatua hizo za Tanzania, ametoa wito wa kuendelea na jitihada za kutekeleza na kuanishwa kwa mifumo ya kitaifa na kikanda, halikadhalika kimataifa. Veronica Natalisa wa DW na maelezo zaidi kutokea Dodoma.
Ili kuchochea uhuru wa habari, taasisi za kihabari na upatikanaji wa taarifa sahihi kwa umma.
Access to reliable information.
Mkutano huu wa pili kufanyika barani Afrika umejadili zaidi athari chanya na hasi za akili mnemba katika taasisi za kihabari hasa barani Afrika, wachangiaji wengi wakionyesha wasiwasi wao juu ya jinsi nchi hasa zinazoendelea zinavyoweza kudhibiti mabadiliko haya ya kidijitali, hususani kusambaa kwa taarifa za upotoshaji. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango, wakati Mkutano huo aliyatolea wito mataifa ya Afrika kuwa na mpango wa kisheria wa kudhibiti upotoshwaji wa taarifa.
For African countries which are still building public understanding of ICT use and scope, the threat of misinformation and disinformation is even greater.
Kwa nchi za Afrika ambazo bado zinajenga uelewa kwa umma kuhusu matumizi ya TEHAMA zinakabiliwa na kitisho cha upotoshaji wa taarifa kwa kiwango cha juu zaidi.
Our laws is even greater.
Sheria, sera na mifumo yetu lazima izingatie eneo hilo jipya.
Our laws, policies and regulatory frameworks must take into account this new digital frontier.
Mbali na mjadala wa akili mnemba katika sekta ya habari barani Afrika, waandaji wa mkutano huo ambao ni Baraza la Habari Tanzania MCT limewatunuku tuzo marais wastaafu wawili wa Tanzania kwa mchango wao wa kuimarisha sekta ya habari katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Marais hao ni pamoja na hayati Julius Kambarage Nyerere na hayati Ali Hassan Mwinyi. Ernest Sungura ni katibu mtendaji wa baraza hilo na mwenyekiti wa mabaraza huru ya habari Afrika.
Ni kwa msingi huo Baraza la Habari Tanzania limeamua kumtambua na kumtunuku hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Anniversary Special Recognition inayotolewa kwa mara ya kwanza na Baraza la Habari Tanzania, ikiwa ni moja ya mkakati wa kuwawezesha Waafrika kurejesha simulizi zao, historia yao, urithi wao na hatima yao.
Mkutano huo pamoja na mambo mengine unatathmini mafanikio, changamoto na malengo ya baadaye katika sekta ya habari barani Afrika. Veronica Natali.
Na Talisa akiwa maeneo ya Dodoma, ambaye ni mwanahabari na vile vile mwanahabari wa DW, amekuwa ni fahari katika hatua hiyo, msikilizaji, kwenye mawanda mazima ya kuweza kuletea sehemu hiyo ya wanahabari ambao wameleta ripoti nzuri tu, washirika wetu wa DW ambao wametupeleka vizuri katika hatua hii. Na basi usisahau kujisajili nasi, subscribe katika YouTube channel yetu, tufuatilie, follow TikTok, Instagram na kote kote ili kupata video nyingi za kuvutia. Vile vile penda ama like video yoyote ile ambayo imekuvutia, na usisite kutoa maoni yako. Ungependa tuzungumzie mada ipi kwenye vipindi vyetu tunavyokuandalia kila siku, na vile vile habari kutoka kote kote ulimwenguni, habari kede kede kutoka kote kote duniani. Tuandikie ili uweze kuwa na nafasi nzuri tu kwenye barua pepe radio14africa@gmail.com. Kwa matangazo haya ni mbashara kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.
Nguvu nyumbani kwa.
Hapo basi unaungana nasi au hujakosea, ni taarifa ya habari Afrika leo jioni kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Rais William Samoei Ruto wa Kenya amepuuzilia mbali wapinzani wake wa kisiasa, akisisitiza kujitolea kwake kupunguza gharama ya maisha na kuimarisha usalama wa chakula. Akithibitisha kujitolea kwake kuleta utulivu wa uchumi, Ruto Jumanne amesema kuwa ukosoaji kutoka kwa baadhi ya maeneo hautamzuia kuendeleza mpango wake. Ruto aliongeza kuwa sio nchi nyingi zinaweza kufikia kile ambacho Kenya imefanikisha kwa muda mfupi. Ruto amesisitiza kuwa ajenda yake kwa nchi ni bado haiwezi kubadilishwa na takwimu kuhusu hali ya uchumi inathibitisha kuwa yuko sahihi. Aliongeza kuwa serikali ina nia ya kuhakikisha uchumi unakuwa katika hali ya juu. Gazeti la Uingereza la Financial Times limethibitisha kuwa rais wa Marekani Donald Trump hivi majuzi alimuuliza Volodymyr Zelensky iwapo Ukraine inaweza kushambulia Moscow na St Petersburg. Wa kwanza kuripoti juu ya mazungumzo kama haya alikuwa mwandishi wa gazeti la Washington Post David Ignatius, akimnukuu mpatanishi wake katika ikulu ya White House ambaye alikuwa akifahamu yaliyomo kwenye simu ya hivi karibuni kati ya Trump na Zelensky. Vyanzo viwili vya Financial Times pia vimeripoti kwamba Trump alimuuliza Zelensky kama angeweza kulenga shabaha ya kijeshi ndani ya Urusi ikiwa atapata silaha zenye uwezo huo. Kwa mjibu wa taarifa zao, Zelensky alijibu kabisa, tunaweza ikiwa unatupa silaha. Vyanzo vya mwandishi wa Washington Post pia vimeripoti kuwa utawala wa Trump unazingatia uwezekano wa kuipatia Ukraine makombora ya masafa ya kati ya Tomahawk ya Marekani. Nakala ya FT kuhusu suala hilo sema Ukraine walikuwa wameomba Tomahawks, makombora ya kuongozwa kwa usahihi yenye masafa ya takribani kilomita 1600. Lakini utawala wa Trump kama utawala wa Biden ulikuwa na wasiwasi juu ya ukosefu wa kujizuia kwa Ukraine, kulingana na mtu anayefahamu orodha. Watu wanaofahamu mazungumzo kati ya Trump na Zelensky pia wamesema kwamba FT kwamba Trump alikusudia kuwafanya Warusi kuhisi uchungu na hivyo kuwalazimisha kujadili. Kwa mjibu wa afisa mmoja wa nchi ya magharibi ambaye hakutajwa jina, aliyetajwa na waandishi wa chapisho hilo, mazungumzo kati ya marais wa Ukraine na Marekani yanaonyesha hamu inayoongezeka ya washirika wa Kiev kuwapatia wanajeshi wa Ukraine silaha za masafa marefu zenye uwezo wa kupeleka vita Moscow. Rais wa zamani wa Nigeria Muhammadu Buhari atazikwa katika uwanja wa nyumba yake katika jimbo la kaskazini mwa Katsina siku ya Jumanne hii, gavana wa jimbo hilo Dikko Radda amesema. Radda alikuwa na familia ya Buhari mjini London ambapo alifariki dunia katika kliniki siku ya Jumapili akiwa na umri wa miaka 82. Mwili wa Buhari uliondoka London Jumanne asubuhi kwa ndege ya rais wa Nigeria. Kwa mjibu wa ratiba iliyotangazwa na gavana wa Katsina, mwili wa rais huyo wa zamani utasafirishwa moja kwa moja hadi jimboni kwake kabla ya kuhamishiwa katika makazi yao ya mwisho katika mji wa Daura alikozaliwa Buhari, maili 50 kilomita 80 kutoka mji wa Katsina. Nyumba ya Buhari tayari imejaa waombolezaji huku marafiki, familia na watu wenye mapenzi mema wakisubiri kuwasili kwa maiti yake ambayo inatarajiwa baada ya saa ambapo katika eneo hilo. Serikali ya Nigeria ilikuwa imetangaza Jumanne kwamba siku ya mapumziko kwa ajili ya kumwenzi Buhari ambaye pia alikuwa jenerali wa zamani wa jeshi, mmoja wa Nigeria wawili pekee walioongoza nchi hiyo kama kiongozi wa kijeshi na rais aliyechaguliwa kidemokrasia. Waziri wa habari wa Nigeria Mohamed Idris hapo awali alitangaza kuwa shughuli za kijeshi na sala za Kiislamu itafanyika kwa ajili ya Buhari huko Daura. Maafisa wamesema mazishi ambayo yanatarajiwa hapo awali Jumatatu yalicheleweshwa kwa sababu ya taratibu za mipango. Wanachama 15 wa chama cha upinzani cha National Unity Platform nchini Uganda wameshtakiwa kwa kuharibu mabango ya kampeni ya Rais wa Yoweri Museveni wa taifa hilo, kwa mjibu wa ripoti ya tovuti ya kibinafsi ya Chimp. Polisi wanasema 15 hao waliharibu mabango katika mji mkuu wa Kampala siku ya chache kabla ya ziara rais katika eneo hilo. Washukiwa hao wanazuiliwa katika gereza la Luzira na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani tarehe 29 Julai hii. Kukamatwa kwa watu hao kunawadia huku joto la kisiasa likipanda baada ya Museveni kuteuliwa tarehe 5 Julai kama mgombea wa chama tawala cha National Resistance Movement katika uchaguzi wa rais wa Januari mwakani. Iwapo atachaguliwa tena, Museveni miaka 80 ambaye aliingia madarakani mwaka wa 1986 anaweza kuendeleza utawala wake hadi takribani miaka 50. Haujakosea, unasikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Kabla ya kupokea kipenga cha michezo moja kwa moja, Otieno Kawage, mahakama ya Tanzania ina kasoro.
Taarifa ya kutokea Tanzania ambapo Daudi Mlewa anasema Putin anadhani Trump anatania, lakini yafaa sasa atambue ya kuwa Trump atanii. Hata Khamenei alipewa onyo hivyo hivyo, mwishowe kilichomkuta ni majanga. Anaye kazi ya Urusi ni kumfukuza mwizi kimya kimya. Umekula maboga umeshiba una Anaye Emma Atravolda anasema kwamba kama hujui ni kuwa Marekani atakuwa anabweka tu hivyo, hawezi kufanya lolote kwa Urusi. Marekani na Israel kamshinda Iran, sembuse Urusi. Vincent Palivi Makodeko Palivi wa Kasenyi Ikuza Kisiwani Muleba, Tanzania, vikosi vya Urusi na Ukraine vinapaswa kutafakari sana juu ya vita vinaendelea. Je, wamepata faida au hasara kuangamiza watu? Ndio swali ambalo namna hii hata mimi najiuliza. Job Chapita pale, vikwazo vya ushuru mkubwa hata wao wamewekewa tu, dunia imebadilika. Wa Bujumbura Burundi pale hivi, njia sahihi ya kumaliza mzozo baina ya Urusi na Ukraine ni njia ya kidiplomasia, sio misaada. Zana za kivita, huwezi kuzima moto kwa kutumia petroli. Endelea kuandika ujumbe, takuwa nasoma baadaye baadaye, msikilizaji. Kwenye kipenga cha michezo, dirisha la uhamisho Arsenal inajiandaa kuwasiliana na Crystal Palace kujadili iwapo inaweza kumsajili winga wa Uingereza Eberechi Eze bila kuanzisha kipengee cha kutolewa kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 kwa pauni milioni 68. Liverpool imefanya mazungumzo na mshambuliaji wa Crystal Palace Jean Philippe Mateta miaka 28. Mfaransa huyo amekutana na wawakilishi wa klabu hiyo mjini Paris. Manchester United imefika makubaliano ya Brentford kumsajili mshambuliaji wa Cameroon Bryan Mbeumo miaka 25. Brentford inafikiria kumsajili winga wa Ipswich Town na Uingereza aliye na umri wa miaka 21 Omari Hutchinson kama mbadala wa Mbeumo. Wakala wa Joao Felix amekuwa akisaidia katika mazungumzo ya mshambuliaji wa Chelsea mwenye umri wa miaka 25 kuhamia Benfica. Nayo Chelsea inavutiwa sana na winga wa Manchester United na Argentina Leandro Garnacho miaka 21 baada ya kufanya mazungumzo ya awali mwezi Januari. West Ham imeongeza wachezaji wawili wa Liverpool walio chini ya umri wa miaka 21, mshambuliaji Harvey Elliott miaka 22 na kiungo mkabaji Tyler Morton miaka 22 kwenye orodha ya walengwa. Manchester United itawasiliana na klabu ya Lyon kuhusu kiungo wakati wa Ufaransa Corentin Tolisso miaka 30. Wakati hayo yakijiri, mshambuliaji wa kimataifa Gabon na mshambuliaji wa zamani wa Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang miaka 36 anatarajiwa kuondoka El Qadsiah ya Saudia na kujiunga na klabu ya Ufaransa Marseille. Manchester City itamuuza kiungo wakati wa Uingereza chini ya umri wa miaka 21 James McAtee miaka 22 msimu huu wa kiangazi kwa lengo la kunufaisha kutoka kwa kanuni za faida ya uendelevu na sheria zinazodhibiti matumizi ya klabu. McAtee yuko nchini Ujerumani kutembea Eintracht Frankfurt kama sehemu ya mpango wa klabu ambayo huenda akajiunga nayo. Wolves inakaribia kufikia mkataba wa pauni milioni 15 kwa winga wa Fluminense na Colombia Jhon Arias miaka 27. Kiungo wakati wa Uswizi wakati huo Granit Xhaka amekubali kujiunga na klabu ya Saudi Pro Neom Soccer Club ambayo bado haijakamilisha ada ya Bayer Leverkusen kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32. Na hicho ndicho kipenga cha michezo.
Kabla ya kuweza kuletea kiziba mkonga na kuondoka studioni, kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania amedai mawakili wa serikali na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP wanachezea utaratibu wa mahakama, jambo ambalo ni kinyume na wajibu wao wa kikatiba, huku akibainisha kwamba yeye haombi huruma ya mahakama bali anataka taratibu za kimahakama zifuatwe ipasavyo kwa mujibu wa katiba. Lissu ameyasema hayo leo Julai 15 mwaka huu wakati kesi yake ya uhaini ilisikilizwa mubashara kupitia rasmi ukurasa wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza kuwa ahirisho la mara kwa mara la kesi hiyo ni mfano wa matumizi mabaya ya mchakato wa mahakama. Moja kwa moja kwenye kiziba mkonga cha sasa. Mstaarabu huzungumza kwa upole na busara, wakati mjinga huzungumza kwa ukali na hasira. Mstaarabu huzungumza kwa upole na busara, wakati mjinga huzungumza kwa ukali na hasira. Hapo ndipo palipo utofauti wa mstaarabu na mjinga.